Karibu sana Tanzanite Kwaraa. Ni Tanzanite Pre-Season Tournament International 2025. Wanakutana hapa City FC ya Nigeria na JKU ya visiwani Zanzibar. Ni kipi ambacho atatuonesha leo? Tusubiri na kuona mambo jinsi ambavyo yatakuwa. Hiki ni kikosi ambacho kinakwenda kuanza cha City FC. Kuna mabadiliko kadha kadha leo katika kikosi ambacho kinaanza. Kati ya Uche Johnson pia alitokea bench mchezo uliopita, leo ameanza na JKU ameanza namna hiyo. Karibu sana Tanzanite Kwaraa Stadium. Ni Tanzanite Pre-Season Tournament kimataifa zaidi. Abdalla Jumanne Said, ni City FC dhidi ya JKU ya Zanzibar. Unemfahamu wewe, yuko ndani ya box Tarik. Oh, anajiweka bao lile. Emmanuel Ewendu ameona uvivu kuzuia, ameona isiwe tabu aufunge bao la kujifunga. Cross ya tarishi ya Tarik Mohamed Mkonga imemponza. Tazama, ni kama unasema mbona alikuwa anataka kama kuutuliza hivi ili upokee golikipa, lakini kumbe alikuwa anauelekeza katika direction ambayo ilikuwa ni ngumu golikipa kuipata. Tarik Mohamed Mkonga na assist, na kadi ya njano inatoka.
Goli
Pewa kadi ya njano Ezra Maren, kadi ya njano ya kwanza katika mchezo. Hey, amechezea buti nyota City FC, anapewa kadi ya njano Abdul Halim Masudi Ali, ile ameichapa kama ilivyo, aliukosa mpira Maren akachapwa buti, ana kadi ya njano Maren, ameitumbukiza ile Muko. Haya, nafasi hapa kwa Tarik. Tarik yuko ndani ya box, alifanikiwa kumchukua chenga ile, lakini udhibiti wa mpira ukamsumbua, lakini bado anatafutwa. Muko anaingiza cross nyingine ile, anawekwa chini, lakini ilikuwa ni fair challenge. Mohamed Bat Mwinyi amebaki. City FC wanatiririka kuwatafuta JKU. Amerushwa mpira mrefu ule, oh, inaunganishwa na naifuta kipa Ahmed Isa Haji ameifuta kabisa. Ni moja kati ya makipa bora sana ameshuhudiwa katika mashindano haya. Lo, ilishindwa kukaa katika njia zake kwa usahihi kwa Ezra Maren. Iko ndani ya box, nafasi kwa Maren, ana level scoreboard. Ezra Maren wanatokea nyuma tena na kulevel scoreboard kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita. Ilitupwa ile ndefu nzuri,
City FC Abuja.
akaicheza Oyeyemi na akaimaliza Ezra Maren. Nice goal. Na wakati huu Ahmed Isa Haji ameshindwa kufua dafu.
Matokeo.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika,
Muda wa mapumziko.
wanatoka wakiwa ubavu unafanana City FC na JKU.
City FC Abuja 1, JKU.
Coincidence huwa inatokea watu kufanana majina,
Kipindi cha pili kimeanza.
lakini watatofautiana labda ya ukoo tu.
Second half underway.
Mpira ni mali ya JKU, wanauosha uondoke kabisa kwenye eneo lao. Tumbukiza kona ile, cheza gede ile. Oh. Oscar Otu ta kufunga bao la viwango sana hapa, ni mambo hayajaenda hivyo. Jaribio zuri na Light angejua kwamba mpira ule ulikuwa unakwenda nje. Abolade Akorode.
And jersey number 16, Arkam Kasim.
Haya, ndani ya box wamo City watafanya nini? Achia mkwaju ule anaufuta golikipa Ahmed Isa Haji. Akram Kasim yuko mchezoni, Omar Omar ndo Tuma mpira mrefu ule ambao anapambana kucheza. Haya, watafanya nini hapa? City FC bado nafasi ya kufanya jambo. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Amechezwa mguu Ozo Franklin, na hata mchezo uliopita dhidi ya Namungo ni yeye alichezewa foul ikawa penalty. Ni kibarua kingine hapa katika kupambania mpira, akiwa anataka kuondoka, kuna mguu tayari alikuwa amechomekewa na bwana mdogo Hamis Haji Mbaruk. No, alikwenda kutokea ni ameruhusiwa Oscar. Oscar Otu amekataa golikipa. Hawana bahati na penalty kabisa City FC. Aliyepewa dhamana leo, wakiamini pressure ilikuwa juu ya aliyekosa mchezo uliopita, naye amechanganyikiwa leo. Wako kwenye miliki haya Olise. Oh my goodness, bado nafasi nyingine kufanya kitu, lakini wako pale JKU. Shughuli pevu kweli kweli, iliachiwa mkwaju ukagonga mwamba, imemletea tabu kweli kweli golikipa Ahmed Issa Haji. What a trial! Ile mkwaju ulioachiwa si wa kitoto, si wa nchi hii, lilikuwa ni jaribio hatari, na hii ndio penalty miss ya Oscar. Aliipaka rangi kwa madoido, lakini akaipamba zaidi Ahmed Issa Haji kwa kuhifadhi mpira mikononi mwake na kukumbata bila kutema, mithili ya kushika mtoto mchanga. Mkonga amemchukua, Mkonga yuko ndani ya box, Tobo limegoma, tatu cross ya Tobo. Ni kibri sana bwana mdogo huyu Tarik Mohamed Mkonga, anacheza mpira vile anavyopenda, na hii ndio maana ya talent. Mengine huwa yanakuwa ni ya ziada.
Player jersey number
Kofi Hamza amerudisha mpira nyuma, piga mpira ule, lakini unagonga mwamba wa juu wa wavu ule.
Hamis Haji.
Hey.
In to replace him is player jersey number 25, Daudi Mohamed.
Ehe. Ilikuwa jaribio tamu sana ile amelifanya Akram Kasim Shaban. Piga picha hapa, amechukua tahadhari mapema, na huu ndio usalama, sehemu ambapo nyuki wanapita mnakuwa salama mkilala. Referee kutoa yellow card kwa Ngei Aaron. Tazama namna ambavyo alikuwa anatafuta udhibiti wa mpira ule, aliurusha ule mguu, ikawa ni dangerous play, mchezo wa hatari. Ni Luka kihatari kweli kweli. Chijindu amepeleka kona ile, oh, imekaa kwenye kamba. Wow, nice score! Aliyekosa penalty anakwenda kuonesha kwamba nikishindwa penalty na kuwa na jambo la kufanya. Oscar Otu, team captain. Kona imepigwa bora sana hii, lakini umaliziaji umekuwa bora zaidi.
Wa mchezo
City FC wanapatiwa bao la uongozi na Oscar Otu, huyu hapa mwamba kabisa. Alimiss penalty iliyochezwa na Ahmed Issa Haji na akaenda kuwakumbusha ni mimi. Alikosa penalty lakini akaipatia bao la tatu. Haya, dakika 90 zinakamilika, mchezo ambao unakuwa ni wa kwanza kupata ushindi City FC na wakipoteza JKU.
matokeo City FC Abuja
Yupo mwenye mashaka na muda, na mwamuzi anamwambia tazama, sina sababu ya kukuongopea Hassan Makame Juma.
Club.
Dakika 90 ambazo tumeshuhudia takwimu ni hizi. City FC Abuja wamepiga mashuti yaliyolenga lango matano, City FC 2, 1 JKU.